Laughter and smiles dotted Uhuru Park in Nairobi as city residents flocked to celebrate Christmas holiday. It was an opportune moment for a break from their busy routines to relax, connect with loved ones, and enjoy the festive spirit in a simple but meaningful way.
It's Christmas Day. Family, friends, and visitors have thronged Uhuru Park to celebrate this festive season.
Uhuru Park was once the favorite destination for these Nairobi residents for relaxation, socializing and celebrating the Christmas holiday with loved ones.
Uhuru Park ni mahali ya kutulia, imetulia, na sisi kama Wakenya wengi, watoto wengi, population ya watoto tunapatana hapa Uhuru Park. Hata mimi nimeamua leo nilete watoto wangu wa enjoy na wengine wa Kenya, na Mungu tu azidi kutulinda na ilinde nchi yetu ya Kenya.
Families were seen sharing meals, enjoying music and allowing children to take part in recreational activities.
Sijai shuhudia mwaka na sijai sherekea mwaka kau cause ni miaka nimekuwa nikisikia tu story na Uhuru Park, lakini venye nimeona huu mwaka umenipendeza and I'm proud. God has been merciful to us. From January up to December is not a joke.
For many, the park offered an affordable option to mark Christmas, with some saying the high cost of living had limited their option in celebrating Christmas this year.
Hii mwaka imekuwa vizuri kwa sababu last year, wacha niseme, watu wengi walikuwa wamesafiri, Nairobi ilikuwa na watu wachache, lakini hii mwaka iko na watu wengi. Sijaona kama imefanana. Hii iko na mafuraha, iko na furaha mingi sana. Hata ukiangalia watu huku wamejaa, wametembea, wametulia, wamefurahi, wameng'ara, wamekula.
Security officers were also present to ensure order and safety as large crowds continue to stream into the park throughout the day. The park has come alive as Kenyans take time to unwind and mark the holiday, reflecting the joy and togetherness that defines Christmas. Case Kimirei, Prime Edition.